Soka bana ni mchezo ambao chochote kinaweza ikatokea kwa wakati wowote. Na je, unakumbuka kile alichofanya mwamba kutoka Uganda? Hapa namzungumzia Khalid Aucho dhidi ya Ibrahim Ajibu yule wa Coastal Union. Upo nami mwandishi wako Joseph January Kaf. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa bodi ya ligi kuu Tanzania yaani TPBL imemfungia michezo mitatu na faini ya shilingi 500,000 mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa. Hapa namzungumzia Khalid Aucho kwa kosa la kumpiga kiwiko mchezaji wa Coastal Union. Hapa namzungumzia Ibrahim Ajibu wa Migomba kwenye mchezo wa NBC Premier League uliozikutanisha Coastal Union na Dar es Salaam Young Africa katika uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga. Mchezo ulikuwa na presha kubwa kwelikweli, lakini ni kitendo cha utovu wa nidhamu alichokifanya mchezaji kama Aucho, na hasa ukiangalia yeye ni professional player, ametoka nchi za mbali kuja Tanzania kwa ajili ya kucheza mpira, na yeye ndo tunamtegemea awe ni miongoni mwa watu ambao wanawashauri watu kwa ajili ya kile wanachokifanya. Kuna muda, kuna matukio yanatokea kwenye mpira ambayo yanakuwa si ya kiungwana, lakini yote ni kutokana na tempa ya wachezaji, na ukiangalia TPBL yenyewe imefanya kazi yake na makosa ni mengi kwelikweli yanayotokea uwanjani, na kama TPBL ikiyafumbia macho mambo hayo yanaweza akaivuruga kabisa ramani ya soka la Tanzania. Hivyo basi TPBL ilichokifanya kwa Khalid Aucho ni kitu ambacho ni sawa kabisa, kwani kosa lililolifanya Khalid Aucho lilikuwa ni kosa la wazi kwelikweli na ambalo lingeweza kupelekea majeraha makubwa kwa mchezaji mwenzake. Hapa namzungumzia Ibrahim Ajibu wa Migomba. Khalid Aucho, mmoja ya wachezaji kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africa, anaenda kuikosa michezo mitatu, na michezo hizo hapo ni dhidi ya Mtibwa Sugar, Kagera Sugar pamoja na Tabora United. Kwa kipindi kama hiki, Kagera Sugar ni moja ya klabu ambazo kama zimezinduka vile kutoka kwenye usingizi, huku Mtibwa Sugar ikiendelea kusuasua kabisa kwenye mbio za kujinasua katika nafasi za mwisho za msimamo wa ligi kuu wa NBC Premier League. Kwa upande wa Tabora United ni moja ya timu ambazo zimepanda daraja lakini linagawa kichapo kweli kweli. Hivyo basi klabu ya Dar es Salaam Young Africa isije ikasababisha kile kilicho kule kwa Ihefu kurejea pale mkoani Tabora. Khalid Aucho anaenda kuzikosa michezo mitatu pamoja na faini ya 500,000 huku ikiwa ni moja ya hatua katika hali. Niseme asante kwa mtazamaji wa CAF TV, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Asante.